Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliziaji wa murajaa wa Nahjul Ghannai Lislamia, kwa mara nyingine twakukaribisha kwa moyo mkundufu katika ukumbi wetu hunu, tukitumai umzima wa afya, na wagonjwa Allah awape shifaa, na wenye matatizo Allah awatatulie. Na leo twaendelea na somo la asmau ya faslul khamis, na tutaanza hanutul badali, duka la muuzaji vitu vya resheni ama vya rejareja. Albadal ni muuzaji wa vitu vya kawaida ambavyo vyatumika kila siku katika maisha ya mwanadamu: sukari, majani, chumvi, unga wa ngano, unga wa sima, mchele, maharagwe. Na ni muuzaji wa kawaida ambaye mali yake ama rasilimali yake humtosha kununua mali na kuuza, kisha atukue tena faida aweze kununulia mali. Na kwa lugha nyingine anatambulika kama albaqal. Na vile vile badal ni kilma ambacho chatumika katika kufahamisha pedal zile za kusukumia baskili zaitwa badal pia, lakini ikiwa kimetumika kilma hichi katika masala ya baskili. Katika masala ya kibiashara ni grocery ama muuzaji wa vitu vya resheni. Na wa huwa bai'ul makulat, naye ni mwenye kuuza vyenye kuliwa kama tulivyotanguliza kueleza, na jamii yake ni badaluna. Alkalimatu kilma, maanaha maana ya kilma. Bunnun, buni. Buni ni aina ya nafaka ambazo ziko rangi tofauti. Kuna buni nyeusi na buni kando na rangi nyeusi, na tulipenda sisi paweko na picha, lakini kwa sasa zile picha hazijakuwa tayari, ila kuna bwana mmoja, ustadhi mmoja, mwanafunzi mmoja yuko katika mbio ya kuweza kuzitayarisha hizi picha, ambaye atambulika kama Abdul Qadir Shekhali na kwa majina mengine ambayo anayo yatambulika nayo Ganjela, lakini inshallah tumuombe Mungu amwafikie ili aje atimize haya malengo, kwa sababu kuna vitu mpaka uvione ndio utaelewa zaidi, ama kuona hutosha kuelezwa. Na pana matatizo, mtu aweza akawa soma kitu hakijui ni kipi, hata kama kiko mbele yake, ama mtu yasomesha kitu ye mwenyewe hakijui ni kitu gani. Na haya ni katika mambo si mazuri, kwa sababu mtu utatembea na utauliza kitu na wakijua, kwa sababu ushakisoma lakini hujakiona. Tibghun, tumbaku, kizungu yaitwa tobacco. Tumbaku ni aina ya mti una majani majani ya kijani na si mrefu sana, kisha kutukuliwa yakakaushwa yale majani ikatengezwa hiyo tumbaku, na kilugha nyingine huitwa ugoro, hutumiwa na wazee na vile vile mabarobaro waraibu, na hata hutengezwa sigara. Jubnun, ziwa mkate. Ziwa mkate ni cheese. Cheese hatuwezi kueleza kwa sababu maelezo hayatotosha kukufahamisha mpaka uone. Sambusakun, sambusa. Naweza ukasema sambusakun kwa kafu nyembamba kwa tarkiki. Naweza ukasema sambusatun kwa taun marbutwa pia sawa, na kwa mimu hapo imeandikwa kwa nuni na kafu kubwa.
Kwa kizungu yaitwa samosa. Samnun, samli. Samli ni ghee. Wa Tanzania samli hutambua kama mafuta ya mgando. Zaitun, zeti, mafuta ya zeti, mafuta ya zeti. Watanzania wasema mafuta ya alzeti, hutia alif na lam ya kamaria wao, na kizungu itwa oil. Sabirun, subiri. Subiri ni subili. Hapo ni tofauti ya lahja. Kuna watu re husema le, la, yani lam na malpalamu husema re. Kwa hivyo ndo ikaleta ile tofauti, lakini subiri ndio neno la asili. Subili ni upondoaji kupitia lahja za watu. Ajinun, unga ulokandwa, kizungu yaitwa dufu ama dofu. Kakun, kaki. Kaki ni keki, kizungu yaitwa keki, keki maarufu. Kakau, kakao, kokoa, kizungu yaitwa kokoa. Kokoa ni aina ya pia ya vitu ambavyo husagwa ikatiwa ndani ya chai. Hata kizungu kule madukani kuna kitu yaitwa Cadbury ya kokoa. Basi utaona ukitia ndani ya chai, chai huwa mzuri zaidi. Na hulimwa maeneo tofauti, lakini Ghana ama Ghana ni katika sehemu hulima hizi kokoa. Tinun, tini. Watini wazaitun, imetajwa tini katika Qur'ani na ina faida nyingi, na kizungu itwa fig, na shakli yake iko kama kitunguu na hupatikana maeneo mbalimbali, lakini Uturuki pia ni katika sehemu tini hupatikana, na wao huzikausha haswa. Kuna tini zile mbichi, na ukikata ndani iko kama sampuli ya kudhumani ama rumani, lakini zimeambatana kisha nyekundu nyekundu, na ziko za kukaushwa, na wengine hufanya kuzikamua wakatoa mafuta yakaitwa mafuta ya tini. Na saridun, mkate wa maziwa. Mkate wa maziwa hunu uko aina mbalimbali. Kuna yani shakli yake ni tunaweza kusema ni kama kusema pizza. Pizza vile ziko ndo tharidi iko namna hiyo, na ziko kwa nisba ya sehemu mbalimbali. Pana tharidun iraqiyun, mzee wakati wa Kiiraqi, pana tharidun imaratiyun ya ki Emirates, na pia pana tharid kulingana na vile vitakavyotiwa pale ndani. Yaani kama sampuli ya pizza, sijui kuna pizza ya nini, ya kuku, ya bamia, ya vitu vitu vyatiwa pale vya pambwa pambwa. Tharidi namna hiyo. Na kuna ya mkate haswa wa maziwa. Lakini si hapo tu mkate wa maziwa tu, ziko sasa sampuli mbalimbali. Kwa hivyo tumeeleza isifungike katika dhihni yako kuwa ni mkate tu wa maziwa. Kuna sampuli saa nyingine kama pizza. Sukarun, sukari, kwa kizungu yaitwa sugar, ni maarufu. Halwa, halua, kwa kizungu yaitwa candy. Shayun, mayani ya chai, mayani ya chai, tea leaf. Na shayun pia ni chai, tea. Shayun inaweza ikawa majani ya chai na shayun ikawa ni chai, lakini hapa ya kusudiwa ni mayani ya chai. Mayani ni majani kwa Kiswahili cha Mombasa. Khalun, siki, vinegar kwa kizungu. Siki nazo ziko aina mbalimbali. Pana siki ya mnazi, pana siki sijui ya tende, pana siki ya zabibu. Basi siki ziko aina nyingi, na pana siki nyeusi pia, rangi ziko tofauti. Pana siki nyeupe kwa nisba ya hicho kiliotengezewa siki.
Asalun, asali kwa kizungu itwa honey. Asidatun, sima. Sima kizungu itwa porridge, na porridge ni uji na porridge ni sima. Kwa hivyo ni hilo hilo neno moja lina maana mawili kwa kizungu. Na sima pia ziko aina mbalimbali. Sisi tukitajiwa sima tushaelewa ni ile ya unga wa sima, lakini kwa wenzetu kuna sima ya Kisudani, kuna sima ya Kihadhrami. Wahadhramuti wana sima yao ya tende. Waweza ukaenda mahali ukaona umeitisha sima ukaletewa kitu sampuli mbali, kumbe kuna sima za Kihadhramuti kule wana sima zao za tende, unga wa tende. Alafu kuna ya Kisudani, ukaitisha aswida, wewe umeingia hoteli pale ukaletewa ziko. Sasa alhasil hii yetu pia ni aswida ya unga wa mahindi na namna yake ya kupikwa. Harisatun, harisa. Harisa ni bokoboko, na harisa pia hutofautiana kulingana na maeneo. Kuna harisa ya Kifalastina, kuna harisa ya Kisuria, yeni hizi, na kuna harisa ya Kilebanani. Hii yetu tunayotumia ni harisa ya Kilebanani ama Lebanon, ambayo ni ngano, na kuna harisa ya mtama upondwa pale ikachanganywa na nyama kama ya mnyama yoyote, ya kuku, kama ya ng'ombe, kama ya mbuzi, ikatengenezwa ikaikwa na sukari na mafuta. Hii yetu ya Kilebanani. Lakini ya Kifalastina na ya Kisuria ni kama mkate haswa, ule mkate wa sinia, yani akatwa ukala haswa, haina mambo ya kuchanganya changanya, yenyewe ishachanganywa ikakatwa katwa vipande, wewe utashika ule. Kwa hivyo waweza ukaenda huko nje ukaitisha harisa ukaletewa kitu, mbona si harisa hii? Ni harisa kwa nisba ya kule mahali. Kwa hivyo tumependa pia kueleza zaidi ili uelewe hii tunayokula ni harisa ya Kilebanani ama sampuli kama ya Kilebanani. Sheirajun, mafuta ya simsimu. Simsimu ni ufuta, kwa wengine huita ufuta, wengine hutambua simsim. Nayo ni mafuta pia mazuri sana. Mpaka hapa tutakoma. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa lolote la taksiri mutaweza kutuelezea katika comment, ama kushajiisha ama kuchangia maoni. Mwenyezi Mungu awabarikie na atupatie kila la khairi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.